4, 5, 6.
Ati Orengo aende nyumbani. Aje na ni
Kama hutaki
Yes, kwa majina ni Hawa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia uhai nikuja hapa mbele niongeleshe Wakenya tena kidogo round nyingine. So Matiang'i, tumeona unakuja Kenya. Welcome to Kenya. Napenda hiyo roho ambayo Matiang'i ako nayo. Matiang'i mwenyewe alisema hii serikali ya Kasongo Kaongo kuna uongo mingi itakuwa hapo, kuna utekaji nyara itakuwa hapo, kuna udanganyifu mingi itakuwa hapo. Yeye akasema hii serikali ya Kasongo Kaongo haiwezi kaa ndani, na hiyo ndo ilifanya akatoroka akaenda ng'ambo. Unajua saa zingine pale kwenyu ukiwa na vita mingi sana, wewe kama kijana mkubwa unaona wazazi kila siku wanapigana, wanagombana, wanatusiana.
Wewe
Saa zingine kelele inaweza kuwa mingi mpaka wewe kama mtu mkubwa unaona utoke hapo kwanza, uende ukae kwa relative wako, ungoje hiyo ugomvi iishe, hiyo vita iishe, ndo urudi. Na hivyo ndo tumeona Matiang'i amefanya. Najua Kenya bado kuna ungua, lakini bado imetulia tulia kidogo. So Matiang'i ameona atoke ng'ambo arudi. So Matiang'i, mi sijui kama utasimama 2027 president against Kasongo Kaongo. Bado hatujasikia ukisema, lakini kama utasema ni sawa. Juu watu wengi wanataka utusaidie, ukuwe kwa debe, ukuwe miongoni mwa viongozi ambao watatusaidia kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani. Manake tumechoka na hii serikali yake. Wakenya wengi wamefinywa kimaisha na wamefinywa kwa njia mingi. So Matiang'i, kwanza napenda Matiang'i kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa anasema kitu na anafanya. Wakati alikuwa mkubwa wa security hapa Kenya, hatukuona wakora kutoka nje za ng'ambo akikuja hapa Kenya. Na venye alipewa hiyo cheo na tena akaekwa mkubwa wa masomo, hatukuona watoto wakiiba mtihani kwa shule zote. Ulikuwa ukipatikana umeiba unafungwa jela, lakini hiyo takataka hii kuwa. Tumeona this year hivi karibuni mtihani imeibwa na wanafunzi wengi, kumaanisha mwenye amepewa hiyo cheo analala. Sijui kama Matiang'i in case kama hatapata president arudishwe kwa hiyo cheo tena. Tunataka viongozi wachapa kazi, si bora viongozi. Kwa hivyo inaonyesha Matiang'i kwa cheo yoyote yenye amepatiwa huwa anafanya kazi na anafanya kazi vizuri. Na bado akasema basi zote shule zote Kenya school bus zipakwe rangi ya yellow, na hiyo kitu ilitimia. Tunataka viongozi ambao wanazaa matunda, wanaongea vitu positive, wanaleta matokeo positive. Kwa hivyo Matiang'i, wewe ni baadhi ya viongozi ambao tunahitaji hii Kenya. Sijui kama utasimama president 2027, kama utasimama mutajipanga hapo na Mr. Watermelon. Tuone tutachagua mgani juu hatuwezi kuwa na president wawili. Lazima kuwe na superior na mwenye anamfuata. So Matiang'i, wewe uko sawa kabisa. Kama ni uaji, wanasiasa karibu wote wameua. Hiyo mimi sitaangalia. Wanasiasa ni waui, wanasiasa ni wauaji. Wengi wao wameua watu. Na tunaangalia kenye umeleta kwa ground. Na nikimalizia na James Orengo. James Orengo, you are a failure. ODM Azimio, impeach that man. Huyo jamaa anacheza kwa kazi. Watu wengi wanatoka Siaya, hadi mimi yeye hawa ni mwana Siaya. Kwa wenye hawajaijua wajue. Na Siaya ni forest. Siaya hakuna maendeleo. Tangu nikuwe kwa tumbo wa mamangu nikazaliwa, barabara iko venye iko. Hakuna Siaya hata
wewe, order. Order you out of this chamber.
ma university zenye ziko Siaya hata zijafika tatu. Siaya mimi naona ni kama hakuna university. Kwa hivyo Orengo, we ni failure. Na katika hii serikali ya Kasongo Kaongo kuna wanasiasa wengi watajifanya wako na wananchi na wako na wao. Kwa hivyo Orengo is a failure na aende nyumbani. Impeach that man.
So tafadhali, tafadhali, due to time na watu ni wengi, I'll give everybody.